Habari zenu Wakenya, kwa majina naitwa Mr. Charles Mwangi. Kwangu leo ningekuja kuwaambia kuhusu baraka. Unakuta pale wananchi wa Kenya wakati wamesota wanakuanga very humble. Unakuta hata huyo mtu hata kukuongelesha anakuongelesha na upole sana, lakini wacha atajirike. Unakuta anasema huyu ni amesota kwa sababu ni mzembe, lakini wao wenyewe hawakumbuki they started from level zero. Ukiichora number line, kuna upande wa negative side zero and positive side. Sasa yeye hakumbuki alianza hiyo zero, anaona akifika level 3 anaona yule ako level 0 kama ni uzembe, lakini hata yeye hakumbuki alianza from somewhere, yani ama alianza from level 0 akaenda 1 akaenda 2 akaenda 3 hivyo 4. So wakati tumebarikiwa Wakenya, wacha tuache kusema wale wengine ati ni uzembe wako nayo ndio maana hawatajiriki, lakini tujue kwamba hata sisi wenyewe tulikuwa maskini, we were born poor, we were brought up, we had nothing. Mungu akaenda akatujalia, akakata njia, we started getting something. Instead of thanking God, you start blaming others that they are lazy. Ni kama vile pia unakuta mtu pale ni healthy, badala ashukuru Mungu kwa sababu ya kumweka healthy, anaanza kublame wale wengine juu ni sick people, ati ni kutojiprotect ndio maana wanagonjeka. Kindly let us learn to thank God for what he has done for us, but not blaming others that there is a function that they have not done. Wewe ukipata pesa wacha kusema wale wengine ni wazembe, kumbuka pia ulianzia zero. Kama wewe uko na afya mzuri, hujagonjeka, wacha kuona kama ni kujiprotect sana, ati ndio maana umekuwa healthy up to that time. Kumbuka pia wewe Mungu anaweza kupea punishment pia ugonjeke, ili uone wale wengine si ati ni kutaka wametaka. So sitaongea mengi, asanteni Wakenya.